Hivi karibuni kumekuwa na uvumi na hofu ya kuingia kwa ugonjwa wa Ebola nchini, na hii imetokana na taarifa zilizokuwa zikiripotiwa kwenye vyombo vya habari baada ya Shirika la Afya Duniani WHO kutangaza vifo vya watu wawili nchini Uganda kutokana na ugonjwa huo. Inaelezwa kuwa waliofariki walikuwa wamesafiri kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kurejea Uganda. Hata hivyo, shirika hilo la WHO halikutangaza Ebola kuwa janga la dharura la kimataifa. Hayo yakiendelea, zilianza pia kusambaa taarifa za kugundulika kwa mgonjwa mmoja mwanamke aliyedhaniwa kuwa na maambukizi hayo ya Ebola kwenye hospitali ya Kericho nchini Kenya, jambo ambalo Wizara ya Afya nchini humo imekanusha na kusema kuwa utafiti wa damu ya mgonjwa huyo aliyeshukiwa kuwa na virusi vya Ebola yameonyesha kuwa hana virusi vya ugonjwa huo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter hivi karibuni kuwa Wizara ya Afya haijatangaza hali ya hatari nchini, bali wametoa tahadhari kwa umma kuhusu tishio la ugonjwa wa Ebola ili wananchi wachukue hatua za kujikinga na kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kutokana na hili, Daily News Digital inakuletea kwa ufupi dalili na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa Ebola. Ni muhimu kujua kuwa Ebola ni mojawapo ya virusi hatari zaidi ulimwenguni, lakini hauambukizwi kwa njia ya hewa. Ebola husababishwa na virusi vya homa ya hemoraji, ikiwa ni maana ya kumwaga damu sana. Kwa maana nyingine, huu ni ugonjwa wa damu kutoganda. Ugonjwa huu huambukizwa kwa mtu kugusana na damu au majimaji ya wanyama walioambukizwa, ambao mara nyingi ni nyani, sokwe, tumbili na popo. Inaaminika kuwa popo wanaopenda kula matunda wanaeneza ugonjwa huu bila wao kuathirika. Mtu pia huweza kuambukizwa kwa kugusana na mwenye virusi vya ugonjwa huu kwa damu au majimaji kupitia michubuko au majeraha juu ya ngozi. Watu walio na maambukizi na wakapata nafuu bado wanaweza kuwaambukiza wengine kwa zaidi ya miezi 2. Pia wanaweza kuwaambukiza watu wengine kwa njia ya kujamiiana. Dalili za ugonjwa huu huanza kujitokeza kuanzia wiki 2 au 3 tangu kugusana na damu au majimaji ya mwili ya mgonjwa wa Ebola. Dalili zake ni pamoja na homa kali, maumivu ya koo na misuli, kichwa kuuma sana na mwili kuwa dhaifu. Baadaye dalili nyingine hujitokeza baada ya ini na figo kuanza kuathirika. Dalili hizo ni kama kuhisi kichefuchefu, kutapika na kuharisha. Ugonjwa huu hauna tiba wala chanjo kama ilivyo kwa magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi ambayo huwa hayana dawa wala chanjo, bali ni matibabu ya kumsaidia mgonjwa kupata ahueni ambayo ni kama vile kuongezewa maji kwa njia ya mshipa. Haya ni mambo ya kuzingatia ili kuepuka kupata maambukizi ya ugonjwa huu. Epuka kusalimiana kwa kupeana mikono wakati Ebola inashukiwa kuwa imepiga hodi kwenye kaya zenu. Hairuhusiwi kuwatembelea wagonjwa wa Ebola mpaka karantini imalizike. Mgonjwa wa mwisho anapogundulika, kambi inapaswa iwepo kwa siku 14 za ziada wakati udhibiti na ufuatiliaji wa ugonjwa na wagonjwa unafanyika. Kujamiana pia kunasitishwa hata kama ni mkeo. Tendo hilo la ndoa linaahirishwa. Njia ya kujamiana wakati wa ugonjwa pia husababisha virusi vya Ebola kuambukiza wengine. Epuka mikusanyiko isiyo ya lazima, usafiri wa kujaza wasafiri lukuki na wanaosongamana. Hiyo pia inaweza kuleta maambukizi ya Ebola. Epuka mazishi ya wagonjwa waliokufa kwa Ebola. Halmashauri husika zitachukua hatua za kuzika maiti hao bila kuwagusa, na ndugu na jamaa hawaruhusiwi kufanya matanga wala kuweka mikusanyiko isiyo ya lazima. Jamii iepuke matumizi ya kushirikiana mabomba ya sindano kwenye dawa za kulevya na hata hospitalini. Sindano za tiba na chanjo zinazokubalika ni zile za kutumika mara moja na kuchomwa. Vifaa vyote vinavyotumika kwa kumtibu mgonjwa huyo vinapaswa viharibiwe na vingi vinakuwa disposable kama sahani, uma, vikombe na mabomba ya sindano na kadhalika. Vifaa vya maabara pia vinavyotumika kupima damu na mabomba ya sindano vinaharibiwa kwa kuchomwa moto kwenye tanuri lenye moto mkali sana.
Ikumbukwe kwamba hakuna chanjo ya Ebola hadi sasa. Cha msingi ni kubadili tabia, kufuata masharti yote na maagizo yanayotolewa na watumishi wa afya katika kipindi chote ugonjwa unapokuwa kwenye jamii. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu ya Daily News Digital ili upate kujua nini kinaendelea kuhusiana na taarifa za ugonjwa huu wa Ebola, lakini pia tuendelea kujulisha taarifa hizi kupitia tovuti zetu za Habari Leo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.